Sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu Bibi Harusi Mtarajiwa. Kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya 9 tulishia pale ambapo mamake na Martin alikuwa ametinga ofisini kwa Mama Malaika, na lengo ilikuwa ni kumshutumu kwa kuwa Malaika anahusika na kumtorosha binti yake siku ile kanisani na kuwatia aibu. Lakini mwisho Mama Malaika alimuuliza, nani asiyekuwa na haya kati ya mimi na wewe? Unaweza kuniambia mwanao alilala wapi siku ya kuamkia ndoa? Hapo ndipo tulikuwa tumeishia katika sehemu ya 9. Kilichoendelea tutakijua ndani ya sehemu ya 10. Nakumbusha tu kwamba mwisho wa simulizi itakuwa ndio mwanzo wa simulizi nyingine mpya na nzuri inayokwenda kwa jina la Hitaji la Malkia. Malkia anahitaji nini na ikawaje? Mengi tutajua ndani ya simulizi hiyo, ambayo pia mtunzi wa simulizi hiyo utamjua pia huko huko katika simulizi hiyo hiyo ambayo tutaianza mara baada ya simulizi hii ya Bibi Harusi Mtarajiwa kufika mwisho. Twende pamoja ndani ya sehemu ya 10. Nikumbusha mtunzi ni Edgar Mbogo na msimuliaji wako ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Edgar Mbogo unampata kupitia WhatsApp nambari 0717 924 403. Hapa unatupata kupitia nambari ya simu 0677 062 012. Twende pamoja tumalize na sehemu ya 10 simulizi yetu Bibi Harusi Mtarajiwa. Swali hilo lilimtuliza Martin, akabaki amekodoa macho hapo akaongeza swali jingine. Hivi mngemruhusu Martin amuoe Malaika endapo Martin ndiye angelikuwa anamfumania mwanangu ofisini akifanya uchafu kama anaofanya Martin? Mpaka hapo Mama Martin alitaka kuondoka, lakini Malaika akamwahi. Ngoja kwanza, usiondoke. Hivi kweli unadhani Malaika atakuwa tayari kufunga ndoa na mtu ambaye ameshuhudia upugesi siku 3 kabla ya ndoa yake? Isitoshe, nenda kamuuliza mwanao kwamba anafanyaga nini na yule binti wa pale ofisini kwake, maana nimeshuhudia kwa macho yangu uchafu aliokuwa akiufanya. Mpaka hapo Mama Martin alikaa kimya, hakuwa na jibu zaidi, aliuma mdomo kwa hasira kweli kweli. Mwisho, waambie mwanao na mumeo waache kuzunguka kwenye majumba ya watu usiku. Haitakuwa vyema wakikamatwa kwa kesi ya ujambazi au utekaji nyara. Hadi hapo kielele chote kwisha. Mama Martin hakusubiri kusikia mengi zaidi, alifungua mlango na kutoka mbio. Aliingia kwenye gari lake na kuondoka kwa mwendo wa kasi, akili yake ikimtuma aende kumsema mwanae Martin kwa kitendo cha kwenda kwenye majumba ya watu usiku. Martin naye leo aliamua kwenda ofisini akiwa na lengo la kwamba akishamaliza kazi zake apate bia mbili, huku akisubiri kusikia kwa Malaika ameshapatikana. Hivyo alipita sehemu zote muhimu na kukusanya mapato ya siku mbili ambazo hakuja ofisini, huku watu wakimfariji kwa pole za uongo, maana alipopita tu watu walianza kumsema kwa tabia yake mbovu na jinsi alivyoamka gesti kwenda kufunga ndoa. Mwisho Martin aliingia ofisini kwake akimkuta Mage anaendelea na kazi zake, naye akampa pole. Martin bila kuitikia akamshika mkono Margaret na kumvutia ofisini. Walipoingia tu Mage alishajua kazi yake. Alipiga magoti mbele ya Martin akafungua zipu ya suruali kisha akaingiza mkono kwenye nguo ya Martin ya ndani, akapekua pekua na kuchomoka na dudu na kuanza kazi ya kulamba kama vile anakula koni. Wakati huo mamake na Martin alipotoka pale ofisini kwa Malaika alikimbilia mtaa wa Zanzibari zilipo ofisi za mwanae. Ni mtaa wa pili tu kutoka ilipo ofisi yake na Malaika. Alitumia dakika 5 tu kufika hapo. Kwanza alikutana na gari la mwanae likiwa nje, akajua lazima kwamba atakuwa ndani ofisini. Aliingia moja kwa moja ndani, akumwona Mage pale mara pake, akaenda na kufungua mlango ofisini kwa Martin. Ndani ya ofisi ya Martin akabaki ameganda kama sanamu, maana alimshuhudia Mage akiwa amelala juu ya meza chali, miguu kakunja juu kifo cha mende. Martin mwanae akiwa amesimama kwa chini, suruali yake ikiwa mapajani, amemwingizia dudu Mage na kuendelea kuvunja amri ya sita. Na walipomwona walikurupuka na kusitisha ule mchezo ambao Martin leo hii ndo anagundua ndicho kilichopelekea mwanae kukimbia kanisani. Maana licha ya kusikia na kuijua tabia ya mwanae, lakini hakuwahi kumfumania live. Leo hii alijikuta akimchukia sana mwanae. Nadhani kwa kuwa ameshamtia aibu, Margaret alijiweka sawa kisha akatoka taratibu ofisini, na huku Martin naye akiwa tayari ameshajiweka sawa. Mwanangu, ina maana hadi ofisini? Aliuliza Martin kwa sauti iliyojaa uchungu. Martin hakuwa na jibu. Haya, tuache hayo. Hivi jana usiku wewe na baba yako mlienda wapi? Aliuliza Martin akimtazama Martin usoni. Kwani kuna nini mama? Aliuliza Martin akionekana kushitushwa na swali la mama yake. Hofu ilimtawala vibaya sana. Mimi sijui, ndio maana kuuliza wewe, mlienda kufanya nini kwenye nyumba za watu? Dalili na muonekano wa Martin ulionyesha wazi kuwa Aliyokuwa anaongea Malaika yalikuwa ni ya ukweli. Hapo mama huyu akijizuia kulia akakimbilia kwenye gari na kuondoka kuelekea nyumbani kwake Mfaranyaki, akitambua wazi kwamba ameumbuka. Nyumbani kwa mzee Komba alikuwa anaongea na simu akisisitiza jambo. Jitahidi mwakamate leo hii, na hata kama mchana mkiwakamata tu mnijulishe mara moja, nifike sehemu mtakayokuwepo. Aliongea mzee Komba na kukata simu. Sasa basi ile mzee Komba anakata simu na mke wake naye akaingia akiwa amejawa na mfadhaiko. Kwanza mzee Komba alitumia busara kubwa kumbembeleza mke wake hadi alipotulia na kumsimulia jinsi alivyoenda ofisini kuongea na Mama Malaika. Akamsimulia maneno ya Mama Malaika, jinsi alivyomwambia kuwa mume wake na mwanae waache kuzunguka kwenye majumba ya watu usiku. Hapo mzee Komba akawa amepata jibu. Akainua tena simu na kuongea na Para akimwambia kuwa anayejua juu ya mchezo wao ni Mama Malaika na kumwambia kwamba jana usiku inawezekana kabisa walikuwepo ndani na waliwaona. Para akamwambia kwamba yeye na Martin watulie nyumbani hadi watakapowapigia simu. Lengo la kina Para ni kuwa wakawavizia kina Edgar wakiwa na mama yao kule nyumbani kwao ili wakawateke na kuwafanyia unyama ndani ya ile ile nyumba yao. Na baada ya kukata simu, Para na vijana wake wakaingia ndani ya gari lao taxi na kuelekea mjini kuwasaka watu wao. Baada ya kupumzika na kuwaza kilichomtokea, Sofia akamsimulia Janet maajabu ya kilichotokea wakati akiwa anataka kuweka dawa nyumbani kwa Edgar. Janet naye akamsimulia stori iliyozagaa mtaani ya Martin kukimbiwa na mpenzi wake kanisani pasipo kujua kuwa Edgar ndiye aliyemtorosha Malaika. Sofia akaamua kwenda kumtafuta Edgar kijiweni kwake ili kuomba msamaha. Hapo Sofia akaondoka taratibu na kuelekea soko kuu, ambapo alitumia kama nusu saa kufika soko kuu. Alisimama hatua chache kutoka sehemu ya biashara ya Edgar akimtazama Edgar ambaye alikuwa akiendelea kuuza viatu sambamba na Justin. Sofia alijiuliza namna ya kuanza kuongea na Edgar. Edgar na Malaika walikuwa bado hapo kijiweni, Malaika akiwa ndani ya kibanda na Edgar akiwa ametoka nje ya kibanda akisaidiana na Justin kufanya biashara. Wateja walikuwa ni wengi sana kiasi kwamba Justin alishukuru kwa ujio wa Edgar, maana alimsaidia kuhudumia wateja ambao walikuwa ni wengi sana. Edgar na Justin waliendelea kufanya biashara pasipo kujua kwamba kuna mtu alikuwa kwenye kundi la wateja akimfuatilia Edgar na Malaika wanachokifanya. Alikuwa ni mmoja kati ya wale vijana wa kiume wa Para. Alikuwa ameshawaona wote wawili. Alikaa sana eneo lile akizunguka mara kwenye nguo, mara kwenye viatu. Wakati yule kijana akiendelea kuwafuatilia kina Edgar, mara wakamwona msichana mmoja akija na kusimama karibu na Edgar. Kilichomvutia kwa yule msichana ni kwamba anamkumbuka ni yule aliyemteka nyumbani kwa Edgar usiku. Akajisogeza karibu ili kusikiliza anachokiongea. Edgar, naomba tuingie bandani tukaongee, aliongea Sofia akionyesha upole na huzuni ya hali ya juu. Edgar alitabasamu kidogo kisha akamtazama Sofia, halafu akamtazama Justin. Nenda kamsikiliza kaka, kwani kuna ubaya? Aliongea Justin akijua fika kuwa Sofia akiingia ndani lazima azimie mara tu akimwona Malaika. Okay, tangulia na kuja, aliongea Edgar na Sofia alitangulia kuingia bandani. Ile kuingia tu Sofia alikutana na Malaika uso kwa uso. Malaika ambaye alikuwa akimwona Sofia toka akiwa nje alipokuwa amesimama na mpenzi wake Edgar, na alishamtambua kuwa ni msichana aliyemkuta na Martin mara tatu. Sofia alipomwona Malaika alishtuka na kutaka kutoka nje, lakini Malaika akamzuia. Hapana dada, ingia tu. Sofia akatulia na kwenda kukaa kwenye benchi moja na Malaika. Walikaa pale kwa muda kidogo bila kuongea neno, ndipo Malaika akavunja ukimya. Vipi, bado unaendelea na Martin? Sofia ambaye muda wote alikuwa amejinamia hakujibu kitu hadi Malaika alipomuuliza kwa mara ya pili swali jingine. Eti dada, bado nampenda Edgar? Hapo Sofia aliinua uso na kumtazama Malaika ambaye aligundua kuwa Malaika hakuwa akiongea kwa kejeli, ila aliongea kwa upole na huruma. Nampenda sana Edgar. Yaani tamaa imeniponza. Ningejua kwa Martin kwamba ni shetani hivi, nisingekubali kuwa naye na kuamua kumwacha Edgar. Aliongea Sofia kwa uchungu sana huku sauti yake ikiashiria kilio chini chini. Kwa hiyo unahitaji ni kutoka kwa Edgar? Aliuliza Malaika, na Sofia akajua kabisa kwamba ni vigumu Malaika kumwacha Edgar ili amrudie yeye, japo hilo ndilo alilokuwa analitaka. Kiukweli Sofia akakosa jibu. Sofia, najua unafahamu ukweli na mimi najua unachompenda Edgar kwa jinsi alivyokusaidia na sio kwa unampenda. Nikuombe kitu kimoja hivi. Niambie nikusaidie nini katika maisha yako kitakachokufanya usimfuate tena Edgar. Hapo Sofia alikosa tena jibu. Wakati wa Edgar alikuwa anaingia kibandani akawakuta Sofia na Malaika wakiwa wamekaa pamoja. Niambie Sofia, Aliongea Edgar akimtazama Sofia ambaye alikuwa amejinamia. Kiukweli Sofia alishindwa kujibu. Edgar alimgeukia Malaika. Mama, mida ya chakula hii. Twende basi tukajiachie nyumbani. Aliongea Edgar akimwambia Malaika. Kweli wangu, twende tumpitie mama ofisini kwake, labda tutupa lift. Aliongea Malaika kisha wakamtazama Sofia. Dada, na kuomba kaa mbali na Edgar. Kama una shida yote nitafute mimi nitakusaidia. Baada ya hapo Malaika akasimama kisha kwa pamoja yeye na Edgar wakaondoka wakimwacha Sofia mle ndani ya kibanda. Edgar na Malaika wakaagana na Justin kisha wakashika njia kuelekea ofisini kwa Malaika. Njiani Malaika alijitahidi kujifunika na kofia kichwani ili watu wasimtambue, lakini hawakujua kwamba kuna mtu alikuwa anawafuatilia. Ni yule kijana wa kipala, akawafuata kwa nyuma kule walikokuwa wanaelekea. Dakika chache baadaye walikuwa ofisini kwa Malaika, wakamkuta bado akiwa anahangaika na kazi. Malaika akamsaidia kwa mama yake akiwasimulia ujio wa Martin. Wakati wote yule kijana wa pala alikuwepo pale nje akiwa amesimama kwa mbali mita chache akiwasubiri kuona kama watatoka na kuelekea wapi. Alitumia nusu saa akawaona wakitoka na kuingia kwenye gari wakiwa wote watatu. Kisha gari likaondoka kuelekea upande wa Mahenge. Yule kijana akatoka mbio kule alikokuwa amewacha wenzake akawapa ripoti, na wao bila kuchelewa wakaondoa gari kwa mwendo mkali kufuata barabara Mahenge, wakiwa hawana taarifa yoyote juu ya gari lilokuwa linawafuata nyuma yao. Nimepata wazo, ikiwezekana mkajificha kwenye hoteli yote ile mpaka ya mambo yatakapotulia, aliongea Mama Malaika akiwa pamoja na Malaika na Edgar. Waliendelea na safari yao ambapo walienda moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya Edgar City Farm. Walisimamisha gari nje ya nyumba na kushuka. Waliingia ndani kila mmoja akionyesha uso wa furaha. Hawakujua kwamba kuna hatari nyuma yao. Kwa akili za Mama Malaika aliamini kuwa kitendo cha kumwambia Mama Martin juu ya kuonekana kwa Martin na Mzee Komba usiku, lazima Mama Martin angewaambia watu wake nao wangeacha tabia hiyo. Lakini kitu ndo kwanza alikuwa amekichochea. Shangazi naye tokea Jumamosi hakuwa na amani baada ya ndoa ya Martin kuvunjika na kushindwa kumuoa Malaika. Alikaa akitafakari nini kimetokea. Siku zote alishinda kaka yake akinywa pombe, lakini kitu kilichomshangaza ni furaha aliyokuwa nayo wifi yake ni Mama Malaika. Siku ya tatu leo hashtuki juu ya kupotea kwa Malaika. Zaidi ndio kwanza anaonesha kuwa mwenye furaha. Leo shangazi akaona bora akutane na Martin amsimulie wasiwasi wake juu ya wifi yake kushiriki kwenye lile tukio la Martin kukataliwa kanisani. Akajiandaa kuelekea mfaranyiko kwa Martin. Nusu saa baadaye tayari Mama Malaika na vijana wake walikuwa ndani ya nyumba. Wakati Mama Malaika akiwa sebleni amekaa kwenye ile kochi kubwa ambalo Edgar na Malaika wanapenda sana kulitumia kwenye mambo yao ya kupeana dudu. Huku mezani ameweka supu ya samaki. Alikuwa akipasha tumbo joto sababu Malaika na Edgar walikuwa wako jikoni wanapika chakula. Wakati mwingine Malaika alikuwa akielekea sebleni na kumsemesha mama yake maneno mawili matatu, kisha anarudi zake jikoni kuungana na Edgar. Michezo midogo midogo ilikuwepo, japo Edgar alishindwa kujiachia mbele mama mkwe. Dakika 10 baadaye wote walikuwa sebleni, chakula tayari kwenye mahotpot. Kilichokuwa kinasubiriwa ni kachumbari tu ambayo Malaika alikuwa anatengeneza pale sebleni. Yaani hilo bakuli tutalimaliza, kumbuka kuna minyoo, alitania mama Malaika kutokana na Malaika kujaza kachumbari kwenye bakuli kubwa sana lile la udongo, ambapo kwa sasa alikuwa anamalizia kukata vitunguu. Ukaaji wao pale sebleni ulikuwa ni mzuri kidogo. Mama Malaika alikuwa amekaa juu ya kochi lile la watu wawili, wakati Malaika na Edgar walikaa kwenye kochi kubwa la watu watatu, ambapo Malaika alikuwa anaendelea na utengenezaji wa kachumbari. Muda wote waliongea wakicheka kwa furaha. Yote waliyafanya pasipo kujua kwamba nje kulikuwa na watu wanne, watatu wakiwa na wanaume, mmoja wa kike, ni Para na vijana wake, na muda wote walikuwa wamejibanza nje ya nyumba wakifuatilia mwenendo mzima wa mawindo yao, wakisubiri amri kutoka kwa Para ili waingie wakavamie na kuwakamata. Kiukweli nyumba ya Edgar ni kama nyumba nyingi za mtaa huu wa Seed Farm, zipo mbalimbali kiasi kwamba linaweza kutokea lolote pasipo mtu yoyote wa jirani kusikia. Kiukweli silaha kubwa waliokuwa nayo akina Para ni bastora moja, tena alikuwa nayo Para mwenyewe. Zaidi ya hapo ni visu tu mikononi mwao. Para alichokuwa anasubiri ni kwamba wale watu wajikusanye sehemu moja ambayo ni sebleni, ili iwe rahisi kwa wao kuweza kuwakamata, na muda pekee ni wakati utakapokuwa wanakula. Ni kweli sasa, kwa sababu Mama Malaika na wanaye walikuwa sebleni, maongezi yakiendelea huku akisubiri Malaika amalize kutengeneza kachumbari. Mama, Mimi nina ombi moja, aliongea Malaika akimwambia mama yake. Ombi gani hilo mwanangu? Aliuliza mama Malaika akijiweka sawa. Tumshirikishe baba ili si tuwe huru kutembelea nyumbani. Pia niweze kwenda ofisini maana itakushinda. Soma leo nilivyokuta viporo vingi. Waliongea hayo huku anaendelea kumsubiri Malaika aliyekuwa anaendelea kukata kitunguu cha mwisho. Swala hilo hata mimi nishalipanga. Nilikuwa nasubiri umalize fungate kwanza, alijibu mamake na Malaika, na wote wakacheka kwa maneno ya mama Malaika. Kicheko chao kinakatishwa na kishindo kikubwa cha mlango kujibamiza kwa nguvu ukutani. Ni baada ya kufunguliwa kimabavu kwa teke la mmoja wa vijana wa Para. Walipogeuka kutazama kilichosababisha, walikutana na sura nne za kuogofya, tatu zikiwa zimepinda kweli kweli, na kati ya watoto hao mmoja alikuwa na bastola mkononi na wanaume wengine wawili walikuwa na visu mikononi, huku mmoja akiwa ni mwanamke. Tulieni hapo hapo kama mlivyo, aliongea yule mwenye bastola ambaye alikuwa amenyoa kipara na amefuga ndevu nyingi sana, huku akiwa amenyoshia ile bastola. Kiukweli wote watatu walipatwa na mshtuko mkubwa sana uliosababisha hata Malaika adondoshe kisu alichokuwa anatengenezea kachumbali mezani. Mama Malaika yeye alitulia pale juu ya kochi, mapigo yake ya moyo akiongeza kasi kila sekunde. Hata mkojo ulikuwa umeshambana na kuwa tayari kutoka kwa muda wowote ule. Wakati Edgar uso wake ulionyesha wazi kushitushwa na ule ugeni. Wakina baba, kwani tumewakosea nini jamani? Aliuliza mama Malaika huku akitetemeka kwa uoga. Wale jamaa wakacheka sana, tena kicheko cha kebei. Huyu ndio yule mama mjeuri yule niliyekuwa naongea naye jana usiku kwenye simu, si ndio? Alisema Para huku akimuonesha kwa bastola, kitendo kilichosababisha Malaika ainue miguu yake akipandisha kwenye kochi na kujikunyata kwa uoga. Wale jamaa wakacheka sana. Wewe, simu ipo wapi? Para alimuuliza Malaika akimgusa na bastola kichwani. Malaika hakuwa na uwezo wa kutoa sauti. Alionyesha kwa kidole sehemu ilipo simu. Para akaifuata na kuanza kubonyeza namba fulani, kisha akaweka sikioni mkonga wa ile simu. Baada ya sekunde kadhaa simu ikapokelewa. Para hapa naongea. Ndio, njoo moja kwa moja mpaka pale tulipokuwepo jana usiku. Sawa, tunakusubiri. Kisha Para akakata simu. Kikweli mama Malaika alikuwa ana hali mbaya kuliko Malaika na Edgar. Wakina Para nao walikuwa wanaweka kwamba wameshamaliza kazi yao ya kuwateka wakina Malaika ambao waliamini kuwa ni watu dhaifu kabisa. Waliendelea kuwakejeli na kuwadhihaki. We Queen, hebu nenda nje kwa sababu kina Mzee Komba, pia uangalie kama kuna mtu yote atakuwa anakuja huku, alisema Para, na hapo hapo yule mwanamke jambazi akatoka nje na kuelekea walikotokea. Mwishowe akaenda kusimama alipoliacha gari lao, ni mita kama 200 hivi kutoka ilipo nyumba kina Edgar. Huku ndani Para alikuwa anaendelea kuwakejeli mateka wake. Wewe unajifanya kwamba ni kidume kuiba mchumba watu. Ona sasa unazalika mbele ya mama mkwe. Maneno ya Para yaliuchoma moyo wa Edgar, maana ni kweli mama mkwe alikuwa katika hali mbaya kweli kweli. Ina maana wewe nani? Kuadi au mpambe au mshakunaku? Edgar alijikuta akiongea maneno ambayo alijua fika kuwa yangemchafua Para. Ni kweli Para alichukiza maneno ya Edgar. Akapiga hatua za haraka haraka kumfuata Edgar pale alipokuwa amekaa pamoja na Malaika huku bastola mkononi. Hapo Edgar akajua kuwa kinachofuata ni mkongonto wa nguvu. Akatazama chini akaona kisu ambacho Malaika alikuwa amekidondosha mara baada ya mlango kubamizwa. Hapo akamhesabia Para hatua zake. Unaona bana, ile anamfikia tu kitendo bila kuchelewa, Para akashtuka mkono wake wenye bastola ukipigwa teke na bastola ikamtoka mkononi. Wakati anahangaika kuidaka, alishtukia ngumi kali tatu kutoka kwa Edgar ambaye sasa alikuwa ameshasimama. Bwana Para alipigwa ngumi mfululizo zikatua kifuani mwake barabara na kumrudisha nyuma hatua kama tatu hivi, lakini Para hakusikilizia maumivu, akajituma na kurudi tena kwa kasi ya ajabu kumfuata Edgar. Wale vijana wawili walikuwa wakitazama mpambano wakiamini kuwa Para atamshinda yule bwana mdogo. Para aliruka juu na kuachia teke ambalo lilipita hewani baada ya Edgar kukwepa kwa kubonyea chini na kuokota kisu haraka. Wakati huo Para akiruka tena kuachia teke jingine. Safari alishangaa teke lake lilikutana na mkono wa Edgar ambao ulijikita kwa nguvu maeneo ya paja lake. Hapo bwana Para alishtuka, kisu kikipenya na kuzama chote na kubakiza mpini ukining'inia kwenye paja lake la mguu wa kulia aliyotumia kurusha teke. Para akapiga kelele za maumivu, wale wengine wawili wakajua kwamba kimenuka. Kitendo bila kuchelewa wakamvamia Edgar wote wawili wakiwa na visu mkononi. Edgar alichukua mto mmoja wa kochi na kumrushia mmoja kati ya wale wawili, na yule mwingine akaangalia kule mwenzake alikorushiwa mto. Ilikuwa ni kosa kubwa sana kwake. Alishtuka ngumi nzito ikitua shavuni mwake. Ile anageuka na kutaka kumchoma kisu, Edgar akamdaka mkono na kumpiga kipepsi cha mbavu.
Akalegea kutokana na maumivu makali na kuachia kile kisu. Edgar, mwangalie wena. Hapo Edgar hakusubiri Malaika amalizie kuongea, alishajua kinachomfuata. Alimtazama yule mwingine ambaye alikuwa ameshavuta mkono wake wenye kisu na kuupeleka kwa Edgar kwa nguvu zake zote, tayari kumchoma nacho. Kitendo cha haraka sana, Edgar alimgeuza yule aliyemshika na kumfanya kama kinga yake, na kisu kikazama kwenye ubavu wa yule jamaa. Mwenzie akadua akishangaa kile kilichotokea, na hapo alikutana na mvua ya ngumi za shingoni na kifuani, akimalizia na teke lilomrusha na kwenda kujibamiza kwenye kabati la vyombo lililokuwepo pale sebleni. Hapo hapo akakata moto, yani akazibia. Para alishagundua kwamba ameingia choo cha kike, haikuwa rahisi kama alivyozania. Akaikumbuka bastola yake ambayo ilikuwa imedondoka dakika chache zilizopita, akaanza kuangalia huko na huko, akaona chini karibu na mamake Malaika, akaanza kutambaa kuisogelea. Mama Malaika akamwona Para anamsogelea, akapiga kelele za uoga. "Edgar ananifuata," alisema Mama Malaika huku akiwa anapandisha miguu yake juu ya kochi. Malaika hakuwa mbali, akainua bakuli kubwa la udongo lilokuwa limejaa kachumbari na kumbamiza nalo Para kichwani. Para akakata moto hapo hapo, yani akazimia. Yule mmoja alikuwa anatokwa na damu nyingi sana sehemu alipokuwa amechomwa na kisu. Hapo Edgar akawafunga kamba wageni wao akiwa ameshaiokota ile bastola ya Para. Mama Malaika akapiga simu kwa mzee ule akimwambia kwamba apitie kituo cha polisi akawachukue polisi, kisha wampitie Justin pale sokoni awalete nyumbani kwa Edgar haraka sana, kuna tukio la ujambazi. Kweli mzee Haule hakuchelewa, akajiandaa haraka na kumfuata Justin. Alipompata akamweleza kama alivyoelekezwa na Malaika, kisha wakaelekea kituo cha polisi. Japo ilikuwa ni ngumu sana kwa Justin kukubali haraka, lakini alipoelekezwa juu ya tukio lililotokea alikubali. Muda mfupi walikuwa njiani pamoja na magari mawili ya polisi wakielekea Seed Farm. Wakati huo mzee Komba na mwanae Martin walikuwa wanaingia katika eneo la tukio wakiongozana na Queen dada jambazi ambaye alikuwa anawasubiria mita chache kutoka nyumbani kwa kina Edgar, wakiwa wanaweka kuwa wakina Malaika wapo chini ya mikono ya mjomba Para. Waliingia moja kwa moja ndani wakiwa na shauku ya kuwatendea unyama kina Malaika. Ile wanaingia tu walikutana na mtoto wa bastola. "Mpo chini ya ulinzi, tulieni hapo hapo msubiri polisi." Mzee Komba alishtuka kusikia maneno hayo yakiwa yanatamkwa na mtu kutoka nyuma yao. Aliganda kwa kipepesa macho huku na huko. Alichofanikiwa kuona ni wakina Para na vijana wake wawili, mmoja akiwa anavuja damu nyingi sana ubavuni kwake. Pia mzee Komba na Martin walimwona Malaika na mama yake wakiwatazama kwa macho ya kebei na tabasamu likiwa limechanua kwenye nyuso zao, kitendo kilichouchoma moyo wa Martin, akajawa na hasira kwelikweli. "We Fara, unasema unaogopa polisi? We maskini ndo unaogopa polisi. Nitaenda na kutoka, na nikitoka ndo utajua mimi nani pamoja na umalaya wako wewe." Yalikuwa ni maneno machafu kutoka kwa Martin. Malaika akajikuta ameinuka kwa hasira na kumsogelea Martin, kitendo bila kutegemea. Martin akashtukia akipigwa na goti, yani kifuti kilichopigwa na teke kwenye kengele za kiume. Martin akainama na kushikilia sehemu hiyo nyeti huku akiwa anaugulia maumivu. Watu wote walikuwa wanatazama tukio lile kasoro dada jambazi ambaye toka amewekwa chini ya ulinzi alikuwa anawaza namna ya kujinasua. Hapo akaona ndo nafasi yake ya pekee, akaruka hewani na kuachia teke kifuani mwa Edgar, likampata kisawasawa na kumwembesha Edgar na kumfanya achie bastola aliyokuwa ameishikia mkononi mwake ikadondoka chini. Na kabla hajakaa sawa aliongezewa teke jingine la mbavuni. Edgar alishikilia mbavu. Queen akaona wakati huo ndo kumaliza kabisa Edgar, akamsogelea na kurusha ngumi kuelekea kwenye shingo ya Edgar. Queen dada jambazi akashtuka kuona ngumi yake ikidakwa na Edgar, ni kitu ambacho hakukitegemea. Ilifuatiwa na kunyongwa kwa mkono mzima, kisha akavutwa juu na kurudishwa chini kwa nguvu na kukutana na goti la Edgar. Mkono ukalia kama kipande cha mti mkavu katika, kifuatiwa na kilio kikubwa kutoka kwa Queen. Kilio hicho kilitulizwa na ngumi nzito ya mdomo iliyosababisha mwanamke huyu adondoshe meno yake iliyochanganyikana na damu. Kisha Queen akajibwaga chini kama kiroba. Martin naye akaona huu ndio muda wa kuwahi bastola iliyokuwa imedondoka chini, lakini haikuwa rahisi. Wakati anainama kukota bastola hiyo alikutana na teke zito la usoni lililomrusha na kumbwaga chini, ikifuatiwa na teke jingine la mbavu. "Mama, nakufa!" ilimtoka Martin huku akishuhudia mguu wa Edgar ukifuata usoni na kutua vyema kabisa na kupasua pua yake. Mpaka hapo mzee Komba alikata tamaa ya kujinasua. "Lakini mama, shemeji, tunaweza kuyaongea," aliongea mzee Komba kwa sauti ya kubembeleza. "Tutaongelea mahakamani," alisema Malaika akiendea simu yake na kupiga nyumbani kwa mzee Komba.
Simu ilipokelewa na wifi yake Sonia, yani shangazi yake na Malaika. Samani mwenyewe yupo nje, ulikuwa unasemaje? Malaika alitambua sauti ya wifi yake. Mimi wifi yako Malaika, mwambie huyo shoga yako kuwa mume wake amekamatwa kwenye ujambazi pamoja na mwanae wakijaribu kututeka nyara. Na wewe wifi, fungasha kila kilicho chako utoke kwenye nyumba yangu. Utakapokwenda utajua mwenyewe, aliongea Mama Malaika kisha akakata simu. Lakini shemeji, hukupaswa kumwambia Mama Martin, aliongea mzee Komba akimsogelea Mama Malaika. Akakutana na kofi zito la usoni lililomfanya aone nyota nyota. Akapepesuka na kutaka kumdondokea Malaika, akakutana na kofi jingine lilombadilisha uelekeo na kwenda kujigonga kwenye meza ambayo ilimchana paji la uso wake. Martin alishuhudia yote yao na asiweze kumtetea baba yake. Wakati wake na pale wakiwa wamelala pale chini kwenye sakafu hawajiwezi, dada jambazi alipiga mahesabu ya haraka haraka kukimbilia nje, maana mlango ulikuwa ni wazi. Akahesabu kimoyomoyo, 1, 2, 3. Hapo dada jambazi Queen akachomoka mbio za maana kuufuata mlango, lakini alichelewa kwa sababu muda huo huo magari ya polisi yalikuwa yamesimama nje wakiongozana na gari la babake na Malaika ambalo alikuwa amepanda Justin rafiki yake na Edgar. Yule dada pale ni jambazi, alipiga kelele Justin, maana alimtambua mara moja dada jambazi. Hapo kitendo bila kuchelewa akachomoka polisi mmoja na kumdhibiti mwanamke huyu kwa kumzoa mtama mmoja mkali sana. Aliangukia mkono wake ule ule uliokuwa umevunjwa na Edgar muda mfupi uliopita, na bado maumivu makali ya mkono alikuwa amembana. Dada jambazi akatulia pale pale chini kwa sekunde chache. Baadaye polisi walizunguka nyumba na wengine wakaingia ndani na kuwakuta wakina Pala ndo wanajua nafahamu. Pia yule mwenzao bado alikuwa anavuja damu sehemu aliyochomwa kisu na mwenzie, huku maumivu makali yakiwa yamemshika. Martin na baba yake nao walikuwa wakiugulia maumivu. Baba Malaika naye akaingia ndani akifuatana na Justin kuja kuwatambua wahalifu wake. Kwanza alikumbatiana na familia yake, yani mke wake, kisha mwanae ambaye alikuwa hajamwona kwa siku 3. Alipomaliza akaanza kumgeukia kijana ambaye sasa alikuwa amesimama karibu na Justin, akamtambua ndiye aliyeondoka na Malaika kanisani, lakini leo hii ilimjia kumbukumbu ya kukutana naye mara ya kwanza na kijana huyu. Ni siku ambayo aliokelewa kutoka kwenye mikono ya majambazi. Akachomoka mzee ule na kumkumbatia Edgar. Kijana, leo ndio nimekumbuka vizuri. Kumbe ndo wewe. Ah, siamini macho yangu. Kumbe ulikuwa mkwe wangu bana. Aliongea kwa sauti mzee ule kiasi cha watu wote kushangaa mle ndani. Mzee ule aliwasimulia kilichowahi kumtokea siku ile jioni alipovamiwa na majambazi na kusaidiwa na Edgar. Pia mzee ule aliwatambua wale vijana wa Pala kuwa ndio waliomshambulia siku ile jioni wakitaka kumpora fedha, akisaidiwa na Edgar. Na wakati wote mzee Komba alimtazama mzee ule kwa macho ya huruma, usoni akichulizwa na damu. Alipoona mzee ule haoneshi dalili ya kumwonea huruma, akaona bora ajaribu kuongea naye. Mzee mwenzangu, naomba tuyaongee kabla hajafika mbali. Kauli hiyo ilimtia hasira sana Mama Malaika. Tulisha kuomba tuongee matokeo, ulimwacha mwanao amtukane mume wangu huku ukiwa unashangilia na kumunga mkono, alisema mama yake na Malaika. Shemeji, ilikuwa ni hasira tu, naomba tuyaongee, tumetoka mbali jamani, alizidi kubembeleza mzee Komba. Kaka, sina namna, na kuomba ukubali matokeo, alisema mzee ule akimshika mkono mke wake na kutoka naye nje, akifuatiwa na Edgar pamoja na Malaika, nao wakiwa wameshikana mikono pia, huku sura zao zikitawaliwa na tabasamu, wakiamini mpaka hapo penzi lao limeshapata baraka za wazazi wao. Dakika 10 mbele polisi walikuwa wameshachukua wahalifu wote 6, yaani mzee Komba na Martin, Para na vijana wake wawili na dada jambazi. Waliwajaza nyuma ya gari la polisi Toyota pickup na safari ya kituoni ikaanza. Mzee Komba, Martin na wakina Para walifunguliwa mashtaka ya kujaribu kuteka nyara. Walikaa mahabusu kwa miezi 6 na hukumu yao ikatoka. Martin na babake walifungwa miaka 15 jela. Para na wenzake waliunganishiwa na makosa ya siku za nyuma wakafungwa miaka 20 jela. Kwa upande wa Sofia alirudi kijijini kwao ambako anaishi mpaka sasa, sawa na shangazi yake na Malaika yani Sonia, ambaye licha ya kuomba radhi kwa kaka yake na wifi yake na Malaika pia, lakini alifukuzwa na kurudi kijijini na sasa ni mlevi mkubwa wa pombe za kienyeji, huku walevi wenzake wakijibebea kila alipokuwa analewa na kuangusha gari. Mama Martin alipooza baadhi ya viungo vyake vya mwili baada ya kupatwa na mshtuko siku ya hukumu ya mume wake na mwanae Martin. Pia ameshindwa kusimamia kampuni ya mabasi na kupelekea kampuni kufa kabisa.
Edgar na Malaika walifunga ndoa kanisani na sasa wanamiliki biashara zao kubwa za maduka ya viatu vya mtumba na vya kawaida, pia wanauza nguo za kila aina. Na mwaka mmoja baadaye walipata mtoto mmoja wa kiume. Wanaishi maisha mazuri yenye furaha na amani katika nyumba yao. Ni ile ile ya Seed Farm waliokabidhiwa rasmi na Mzee Mbogo, ambayo sasa wameikarabati na kufanana na uzunguni. Naam, na huo ndo mwisho wa simulizi yetu Bibi Harusi Mtarajiwa Malaika. Sasa kama wa kula, simulizi mpya inakuja kwa sababu mwisho wa simulizi siku zote waga inakuwa ni mwanzo wa simulizi nyingine kutokea hapa Simulizi Mix. Cha kufanya kwamba kisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia uwe na SMX app ndani ya simu yako, lakini pia ukitucheck kupitia WhatsApp nambari 0677 062012 utajulishwa mengi. Lakini pia mtunzi wa simulizi Bwana Edgar Mbogo unaweza kumcheck kupitia 0717 924 403. Twende pamoja, tukutane katika simulizi ijayo, na asante sana kwa kuwa nami pamoja mwanzo mpaka mwisho wa simulizi nzuri kweli kweli. Heshima zake pekee kwa uliyeipata kupitia SMX app, kwa sababu kwa namna moja au nyingine umetusupport kuendelea kuletea simulizi bomba na nzuri kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Tukutane simulizi nyingine.